Sasa napenda kumwalika mwenye nyumba sasa ili aweze kutoa speech yake, Sheikh wetu wa kata, Sheikh Ali Kasakula Shakasha. Tena nimuinue ili sasa aweze kutoa neno lake. Karibu Sheikh wangu.
Inshallah. Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tumsifu Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye ameletwa kwetu kuwa ni kiongozi, na miongoni mwa yale ambayo leo tuko nayo hapa ni kutoka kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu ama kiumbe ambaye aliipata hili neno la Qur'ani tumelotoka kusikia kwa watoto hawa, kwa adhabu miongoni mwa adhabu mimi na wewe hatujawahi kuipitia. Alipoambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba soma ewe Muhammad, anajiuliza Muhammad asome nini? Anaambiwa soma kwa jina la Mola wako. Hapa kuna maneno ya kuzingatia kwamba elimu ndiyo mwongozo ambao sisi wote duniani tunatakikana tuwe nao. Lakini elimu gani? Ni elimu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambiwa na Jibrili alaihi salam. Sasa utakapoisikiliza Qur'ani vizuri, itakuingia ndani ya moyo wako. Wazazi na ninyi watoto, ni sehemu ambayo leo jamii inatakiwa ijifunze na kuyaangalia maadili ya Uislamu, na miongoni mwa maadili ni pamoja na kuiacha athari ya kurithisha watoto elimu hii. Watoto wametoka kuzungumza maneno mazuri sana. Miongoni mwa maneno yao ni mada za mwanzo mwanzo kwamba walikuwa wanatoa mawaidha. Miongoni mwa mawaidha yao ni katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakizungumzia maisha mazima ya Muislamu. Sasa kama tulikuwa tukiwasikiliza kwamba wanaenda kutoa mada zao kwamba ni watoto tu, hatujachukua mazingatio, tutakuwa tumetoka bure. Lakini kama tuliwasikiliza miongoni mwa watoto maneno yao, basi tukaathirike na yale waliyazungumza na waliwaarifi kutoka kwa walimu wao, kutoka kwa mwalimu wao, kwa sababu miongoni mwa waliyachukua ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu Waislamu, ni kwa nini leo tumekusanyika? Amiri Tamsia akazungumza, sababu ni hawa watoto, kwamba kila kitu kinasimama mahali pake kwa sababu, na sisi tulikusanywa na sababu ya watoto hawa. Tunazungumzia nini juu ya swala la ilmu? Elimu ya dini, sio elimu ya sekula, hapana. Hapa tunazungumzia mfumo mzima wa Uislamu na elimu yake. Leo tunaiona kwamba elimu ya dini ni nuru, elimu ya dini ni nuru na ni taa ambalo linakuwa moyoni. Elimu ya dini ni mwanga wa moyo wa mwanadamu, lakini pamoja na hivyo ni silaha miongoni mwa silaha dhidi ya ujinga, lakini pamoja na kwayo ni ngazi ya kupanda daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Sasa tunataka tujifunze nini? Mwanafunzi wa dini ni kama askari wa nuru. Mwanafunzi aliyejifunza ilmu ya dini ni kama askari wa mwanga wa moyo wake. Atakapopata mwanga, akapata athari, nuru ikajaa katika moyo wake, huyo ni askari. Lakini mwalimu wa dini ni nini? Au mwalimu wa dini ni nani? Mwalimu wa dini ni mrithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajifunza vitu viwili. Pasipokuwa na mwalimu mfunzaji, patakosa wafundishwaji. Pakapatikana mwalimu mfundishaji, pakapatikana wafundishwaji, ilmu hii inakuwa inaendelea kupata misingi na mizizi kwa kufata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Uislamu hujengwa kwa elimu, ndugu zangu. Uislamu sio maneno wala bla bla kwamba mimi ana Muslim, mimi Juma wa Shabani, Aisha, majina mazuri. Sio sura ya Uislamu. Wala Uislamu si mavazi yako unavaa kanzu nzuri. Hapana, Uislamu unajengwa kwa ilmu. Miongoni mwa hayo ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipata adha ya kubanwa mbavu zake kwa adhabu ya kifinyo, apate kujua maneno miongoni mwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Iqra. Sasa tunajifunza nini? Ni lazima tupate ilmu ili tuuage au tuuondoe ujinga, na miongoni mwa ujinga unaozungumzwa hapa ni pamoja na kukosa maarifa kutokamana na ukosefu wa ilmu. Mimi nikiwaadhi, ninakuwaadhi wazazi na ninawaadhi watoto wenu kwamba tunapokutana maeneo haya tutazame kwanza muunganiko wetu, sura ambayo imetuunganisha ni sura ya aina gani? Hapa tunazungumza sura moja kwamba mimi ni Muislamu, wewe ni Muislamu, yule ni Muislamu. Nje ya hapa kuna jamii ambayo sio ya Kiislamu, lakini kuna maisha ya kibinadamu, kuna nasaba mbalimbali tunazochangamanikana nazo. Ni yapi tunayoyachukua kutoka kwenye jamii nyingine nje ya jamii ya Uislamu? Na kama tuna uwezo kuchukua yale ambayo hayapo miongoni mwa Uislamu, ni yapi yatakayokuwa ni nusura kwa jamii ya Kiislamu kutokamana na vizazi vyetu? Cha kuzingatia ni kwamba maisha haya ya duniani ni sehemu ya maandalizi, maandalizi ambayo tukajiandae sisi kupitia watoto wetu, kwa sababu hawa ndio watakuwa warithi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanawazuoni wanasema pasipopatikana miongoni mwa wajuzi wataalamu kwenye mji huo, mji umelaanika. Leo tunaangalia hii ni hafla ya Kiislamu ambayo yanayozungumzwa hapa ni maneno ya Bwana Mtume na maneno yake Allah azza wa jalla jalla jalalu, lakini mwitikio wake ni mdogo kuliko miitikio ya vikao vingine vyote vya kidunia. Bado kuna athari ambazo tunatakikana tuzibebe katika dini yetu, tuchukue mshikamano, tukakamatane katika asili moja ya dini, tukafanya ushirikiano katika kunusurisha dini kwa mali zetu, mikono yetu, nguvu zetu na kila uhusisho wa hisia, ili dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ipate kuwa imara. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hii dini yake atailinda kwa namna yoyote, atailinda kwa kila kilichokuwa ni haki yake, kwa sababu yeye ndiyo khalaqa kulla shay'in, na miongoni mwa yale ambayo ameyaumba yana sababu ndani yake, wa khalaqa kulla shay'in sababa. Sasa kama kila kilichoumbwa na Allah ndani yake kina sababu, hata hii dini atainusuru kwa sababu. Mimi na wewe tukawe sababu kuisimamisha dini ya Allah, kwa sababu ni miongoni mwa walioumbwa na Allah, na akakujalia kizazi kikawe nusura, ili dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikanusurike. Ndugu Waislamu, maneno haya nikifika hapa ninasema watoto, nendeni mkashike kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na wazazi mkawatizame watoto wenu kunako kukishika na kukienzi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wazazi mkawatizame walimu wa madarasa sio kama watu wa kawaida. Leo tuna akili mnemba tu duniani hapa, tukitaka kuyafuatilia mambo yote tunatumia akili mnemba, na leo wenye akili wote wamekuwa wanatumia akili mnemba, wote wenye akili wanatumia akili mnemba. Kwa hiyo mimi na wewe tusipojiandaa kuwaandaa watoto wetu, wote watakuwa wameathirika na akili mnemba. Kwa hiyo kupotoshwa ni miongoni mwa maisha, kwa sababu the world around na globalization growth up, utandawazi unakuwa na unavyokuwa ndivyo vitu vinaharibika. Leo tunakoenda ni sehemu kila jambo liko wazi, mtoto mdogo anajua dunia iko vipi. Ili tunusulishe kutokana na dunia ilivyo, Basi mtoto apate hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, atayaona mambo machafu ni yepi, masafi ni yepi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na atuongoe vizazi vyetu, na tuendelee kuwa na mshikamano, tukaungane, tukashirikiane kuinusurisha dini na tukawe pamoja. Tusemeni amin.